Karibu sana mtazamaji wa Lumen TV, ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi cha Hello City, ukizingatia kwamba leo ni siku ya kimataifa ya afya ya akili duniani, na leo tumekusogezea wageni. Hawa ni wadau kutoka ukanda wa kaskazini. Niko na Bwana Shaban Miraji upande wa kulia kwangu, kutoka mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCA kanda ya kaskazini. Huyu ni afisa elimu jamii, atatupa mengi sana kuhusiana na hili ambalo tunaenda kuliangalia, lakini ameambatana na daktari anaitwa Maliki Shekimweri. Huyu ni mtaalamu wa afya ya akili kutoka Siha Angavu. Karibu sana mtazamaji, leo tutakwenda kuangalia mengi hasa kuhusiana na uhusiano wa dawa za kulevya na afya ya akili. Mimi ni Beatrice Chalange ninayekuongozea kipindi, na bila kupoteza wakati mimi niwakaribishe sana kwenye kipindi Hello City hapa Lumen TV. Karibu sana Bwana Miraji. Nimefurahi kuwa na wewe leo ikiwa ni mara nyingine tena, na ukizingatia kwamba leo ni maadhimisho ya kimataifa siku ya afya ya akili duniani. Najua yako mengi ambayo mtasema, ukizingatia kwamba tunaangalia uhusiano uliopo kati ya dawa za kulevya pamoja na afya ya akili. Moja kwa moja nianze kwa utambulisho wako vizuri na kazi ambazo mmekuwa mkizifanya na leo mmetuandalia nini zaidi.
Kwa jina naitwa Shabani Miraji, ni afisa elimu jamii kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya, Drug Control Enforcement Authority DCA, ofisi ya Kanda ya Kaskazini, ambayo hii ni taasisi ya serikali, ipo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, inaongozwa na Kamishna Jenerali ambaye ni mteule wa Rais, anaitwa Kamishna Jenerali Altas James Lyimo. Na sisi kazi zetu kuu ni nne. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha tunadhibiti upatikanaji, usambazaji, uzalishaji wa dawa za kulevya na tunadhibiti hili swala kwa kufanya operation mbalimbali katika vijiwe, katika mitaa, katika mashamba. Na hivi juzi juzi tu Kamishna Jenerali alikuwepo katika mashamba yanayopatikana ndani ya mkoa wa Morogoro na kuteketea zaidi ya ekari 1135 ya dawa kulevya aina ya bangi, na pale jijini Dar es Salaam amefanya operation kubwa ya dawa ya kulevya aina ya skanka zaidi ya tani 1.8. Lakini dawa ambazo kwamba zimekamatwa na mashauri yake yameisha mahakamani, basi zinapata kuteketezwa na wadau mbalimbali ikiwemo waandishi wa habari wanaitwa ili washuhudie zile dawa ili watu wasihisi kwamba zinachepushwa. Lakini kazi ya pili ni kupunguza upatikanaji, kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya, na tunapunguza uhitaji wa kutoa elimu kwa umma. Tunashirikiana na wadau mbalimbali kwenye kutoa elimu. Taasisi za serikali kama vile TAKUKURU tunaenda nao shuleni na vyuoni kuelezea uhusiano wa rushwa na dawa za kulevya, jeshi la polisi, lakini vile vile asasi za kiraia tunafanya nazo kazi, waandishi wa habari kwenye kutoa elimu, kuwafahamisha watu juu ya madhara ya matumizi pamoja na biashara haramu ya dawa za kulevya. Na hapa ndo leo tumekuja kwa lengo hilo hilo, kutoa elimu kwa umma katika kuadhimisha siku hii ya afya ya akili duniani, kueleza watu madhara ya dawa za kulevya na kuwafahamisha mahusiano makubwa yaliyokuwepo kati ya dawa za kulevya na changamoto za afya ya akili. Lakini kazi yetu ya tatu ni kuwatibu wale wote ambao wameathirika kutokana na matumizi ya dawa za kulevya. Elimu inatolewa, lakini kuna watu wanaingia katika matumizi kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mtu aliyoingia, sisi hatumnyanyapai, hatuhisi kama amerogwa, hatuhisi kama amejitakia. Sisi tunampeleka katika huduma za matibabu ambazo zimethibitishwa kisayansi. Matibabu ya kwanza ni nyumba za upataji nafuu ambazo zinaitwa sober house. Nchi nzima ziko 56, kanda ya kaskazini ziko 25, lakini Arusha ziko 16. Na tiba ya pili ni methadone clinic kwa wale wanaotumia unga aina heroin. Nchi nzima ziko 16, kanda ya kaskazini ziko mbili. Moja iko Bombo Tanga Referral Hospital, nyingine iko Mount Meru Referral Hospital. Lakini tiba yetu ya tatu ni vitengo vya afya ya akili. Kama tunavyofahamu, leo tunaadhimisha siku ya afya ya akili duniani, kwa tunatoa matibabu ya afya ya akili kama serikali, hospitali zote za taifa, za kanda, za rufaa, za mkoa na za wilaya kuna huduma ya afya ya akili. Na kazi yetu ya mwisho ni kuimarisha mashirikiano na kila mdau, kila mwananchi afahamu kwamba jukumu la kupambana na dawa za kulevya sio jukumu la serikali pekee, ni jukumu la kila mwananchi. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana.
Na Tanzania bila madawa ya kulevya inawezekana. Karibu Bwana Maliki.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Malik Shekimweri, ni mtaalamu wa afya akili kutoka kliniki ya Siha Angavu Mental Health Care and Rehabilitation Clinic. Sisi tupo Ngaramtoni, mwisho wa Haisi, karibia na shule moja ya Turkish Maarif. Tunapoelekea kuadhimisha hii siku ya afya akili duniani, kwa kiwango kikubwa Siku hizi changamoto za afya ya akili zimeongezeka kwenye jamii yetu, na watu wengi huwa wanapata hizi changamoto kutokana na kukosa uelewa mzuri juu ya masuala ya afya ya akili. Lakini sisi pale kliniki kwetu huwa tunatoa msaada kwa mtu yote mwenye changamoto ya afya ya akili, akiwa aidha ni imefikia hatua kubwa kwamba anahitaji dawa au pale tu anapokuwa anahitaji ushauri wa kisaikolojia. Lakini sisi pamoja na huduma tunazotoa ni kuwatembelea wale watu walioathirika na madawa ya kulevya waliopo kwenye nyumba za upataji nafuu au sober houses na kuwapa ushauri wa kisaikolojia waweze kusaidia katika upataji nafuu wao.
Okay, na ni kwa kiwango gani watu wamekuwa wakiripoti kwa ajili ya kupata huduma msaada wa afya ya akili?
Kwa miaka sasa hivi kumekuwa na ongezeko kwa kiasi fulani kwa watu wanaokuja kuomba kupata huduma za afya ya akili, lakini si bado kuna asilimia kubwa ya watu ambao bado hawaji. Unajua kwenye jamii yetu kuhusiana na masuala ya afya ya akili, watu wengi bado hawana uelewa mzuri, hawana ufahamu. Mtu anaweza akapata changamoto ya afya ya akili lakini akajua ni kitu kingine na wasijue kwamba hii ni changamoto ya afya ya akili. Lakini kwa asilimia kubwa inakuwa changamoto ya afya ya akili. Lakini bado ni watu wachache sana wanaokuja kupata msaada ukilinganisha na wale ambao wanapata hizi changamoto za afya ya akili. Yeah.
Kwa upande wa wanaume na wanawake, wapi wamekuwa wakizidi?
Kwa kiwango kikubwa imekuwa ni kwa wanawake. Kwa wanawake.
Wanawake ndio wameathirika zaidi.
So kwa jinsi inavyoonekana kulingana na watu wanaokuja kupata msaada, wanawake ndio wanaongoza. Yeah. Lakini kwa wanaume pale wanapokuja ni kama shida ishafikia hatua kubwa. Kama mtu ameugua labda amefikia hatua kabisa ya akili kuchanganyikiwa, ndio pale anapokuwa anakuja. Lakini kwa wanawake pale wanapoanza kuona kwamba wanakuwa katika hali ya tofauti na jinsi walivyokuwa kawaida, wanakuwa ni wepesi zaidi kuja kupata huduma kuliko wanaume.
Wanaume. Na mmekuwa mkitumia njia gani, nirudi kwako Bwana Miraji, mmekuwa mkitumia njia gani kuwafikia zaidi hawa ambao ni waathirika ama walengwa wanaotumia sana madawa ya kulevya? Wengine wameshakuwa tayari ni waraibu, wengine wamekuwa na imani potofu wakiona kwamba labda huenda ndugu yetu kalogwa, huenda ndugu yetu ni hivi. Watu wamekuwa wakiwaza mambo tofauti. Mmekuwa mkiwafikia kwa namna gani?
Kabla sijaeleza jinsi tunavyowafikia, ningependa kuchangia katika mada ya swali ulomuuliza mtaalamu wa afya ya akili kuhusiana na swala la wanawake na wanaume wanaohudhuria katika matibabu ya afya ya akili. Tafiti zinaonyesha wanaume wengi ni wagumu sana kuelezea matatizo mbalimbali yanayowakumba. Na hata unaona katika jamii yetu, mtoto wa kiume akilia anamwambia wewe usilie, mwanaume haruhusiwi kulia, mwanaume inabidi ujikaze. Kwa tangu udogoni tumetengenezewa mazingira ambayo kwamba mwanaume haruhusiwi kuexpress feelings zake, hisia zake. Kwa hiyo imesababisha mpaka tumekuwa wakubwa, mwanaume ukilia au ukifanya jambo sio legelege, mwanaume ni ukakamavu. Kwa hiyo imepelekea sasa mwisho wa siku mtu akipata matatizo anaamua apambane mwenyewe. Sasa hii inapelekea tatizo linakuwa kubwa. Lakini wanawake wenzetu ni watu wa kuzungumza, jambo kidogo anazungumza, anazungumza, anazungumza. Kwa hiyo kwa kupona katika swala la afya ya akili inabidi uwe muwazi, uwe open, uzungumze ili wataalamu wapate kukusaidia. Kurejea katika swali ambalo kwamba tumezungumza, swala la namna gani tunaweza tukawafikia, tuna mbinu nyingi za kuwafikia. Miongoni mwa mbinu ya kuwafikia ni hii ya kutoa elimu kwa kuwafuata katika maeneo husika. Tuna population, tuna watu makundi ya aina tatu. Kundi la kwanza ni universal group, ni kundi yani la mtu asiyetumia na anayetumia. Tunaenda katika maeneo ya wazi, labda shuleni, sokoni, kwa pale kuna watu wanaotumia na wasiotumia, tunawapa elimu general. Lakini kundi la pili tunawafuata watu ambao at risk, yani watu ambao wapo katika hatari zaidi. Miongoni mwa watu ambao wapo at risk ni wanafunzi. Miongoni mwa watu ambao wapo at risk ni watu ambao wanakaa na watu wanaotumia dawa za kulevya. Kwa yale makundi hatarishi tunakuwa tunayafikia katika maeneo ambao wapo kama majumbani. Lakini kundi la tatu ni indicated, watu ambao washaanza kutumia. Hawa sasa tunawafuata vijiweni kule, tunawafuata vijiweni, tuna program ya kuibua waraibu na kuunganisha na huduma za matibabu ambazo zinapatikana nchini. Kwa hiyo tunaenda katika vijiweni, tunaenda katika maskani, tunashirikiana na asasi za kiraia. Tukisababu tukienda sisi mtemo unaweza kama tunaenda kuwakamata. Kwa hiyo tunashirikiana na asasi za kiraia na wale watu ambao walikuwa ni waraibu wa zamani, sasa hivi wanapata nafuu. Kwa hiyo wanatoa ushuhuda kwa bwana, mimi nilikuwa natumia kama wewe, lakini baadaye nikakutana na hawa wataalamu wakanipeleka katika huduma za matibabu. Sasa hivi na miaka 3, 4, 5 situmii, umeona nimebadilika, nimekuwa msafi, naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo njoo katika hii program utakuwepo Utapata nafuu. Kwa hizo ndo njia mbalimbali tunazotumia kuwafuata kutokana na makundi yao. Wale ambao bado hawajatumia tunatoa elimu kwa ujumla, elimu kinga. Wale ambao wapo riski tunawaelekeza namna gani wajiepushe ili wasiingie, na wale waathirika kikubwa tunawaelekeza, sababu wale madhara wanayafahamu. Hata ueleze madhara, yani kile unachokizungumza ameshakutana nacho, atakosa usingizi, amekula na kule anaviona. Kwa hiyo tutumie muda mwingi kueleza madhara, tutumie muda mwingi kueleza huduma za matibabu na faida zake.
Na hao ambao mmekuwa mkiwasaidia mpaka wakarejea katika hali zao za kawaida, mnazingatia nini kuwasaidia ili hata watakaporudi mtaani, labda wanatokea kwenye zile nyumba za sober houses, wamerudi mtaani sasa, wasiendelee tena kutumia madawa, yaani waone kama ni kitu ambacho hakifai, waendelee kuwasaidia wenzao. Nirudi kwako daktari, kwa sababu nyinyi ndio mmekuwa karibu sana na hao watu wanakuja kuomba ushauri.
Ndio. Jua kwenye mtu ambaye amefikia hatua ya kupelekwa soba, ambao ni mtu amekuwa tayari na hali ya uraibu. Mtu huyu ni kwamba ametumia pombe au madawa mengine ya kulevya kwa kiwango cha kwamba ameona inaathiri maisha yake, lakini bado anaendelea kutumia. Mtu huyu wakati mwingine amejaribu kuacha lakini akashindwa. Mtu anaacha za wiki au mwezi, anarudi kutumia. Mtu anatumia gharama kubwa sana au kipato chake kwa asilimia kubwa kwenye kutumia hizi madawa ya kulevya, lakini bado anamwona inaathiri maisha yake na bado anaendelea. Kwa asilimia kubwa ya watu huwa wanaona kwamba tatizo ni ile madawa ya kulevya mtu anaotumia, kwamba mtu basi akiacha tatizo limeisha. Ila kwa asilimia kubwa naweza nikasema kwamba matumizi ya madawa ya kulevya au ule ulevi wa mtu ni matokeo ya tatizo. Kwa asilimia kubwa inakuwa ni tatizo au changamoto ya afya ya akili ambayo mtu anayo ndio inampelekea mtu kutumia pombe au madawa ya kulevya kwa kiwango kikubwa na kuendelea kutumia hata kama inadhuru maisha yake, huku bado anaendelea kutumia. So kwa hapo hivi pale mtu anapokuwa either sober house au pale anapotoka sober house, kwa sisi huwa tukienda kuona sober house huwa tunawapa ushauri au msaada wa kisaikolojia. Tunajibu kubaini au kutambua kiini cha tatizo. Nini tatizo nyuma ule ulevi wa mtu? Sababu si huwa tunaamini kwenye upande wa kisaikolojia kwamba tunapoweza kugundua hicho kiini cha tatizo na kukitatua au kumsaidia mtu kukabiliana nacho, basi pale hata kwenye upataji nafuu wake wa kuacha kutumia madawa kulevya inakuwa ni kwa urahisi zaidi.
Kwa sababu unaweza kuta mwingine ana msongo fulani unamtesa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukamshauri, lakini kama hutatibu kile ambacho ndo kinasababisha, bado inaweza ikawa ni changamoto kwake.
Bado inaweza kuwa changamoto. Na kwa asilimia kuna wengine nakuta wanajaribu kuacha, au mtu ameenda sober house ametoka, lakini bado hajatatua kile kiini cha tatizo. Nakuta ameweza kuacha kuweza kwa wiki, wiki mbili au mwezi, lakini bado atarudia kule kule sababu tatizo bado liko pale pale. Ndio.
Yeah, leo ni siku ya kimataifa ya afya ya akili duniani, na sasa nirudi kwako Bwana Miraji, tuangalie uhusiano uliopo kati ya dawa za kulevya na afya ya akili. Unaweza ukalisemeaje hilo?
Kuna mahusiano makubwa. Kabla sijaelezea katika mahusiano hayo, ningependa tena kuchipu in katika mada alikuwa anazungumza daktari hapa wa afya ya akili kuhusiana na swala zima la jinsi ya kuwasaidia wale watu waliokuwa katika uraibu wa dawa za kulevya, hususan watu wanaopatikana katika nyumba za upataji nafuu. Programu ambayo sasa hivi ipo kwa kile tiba kazi. Miongoni mwa sababu, yani katika uraibu wa dawa za kulevya kuna concept au zana moja watu hawajaielewa, hususan wananchi, inaitwa relapsing. Relapsing ni ile hali ya mtu ametumia dawa za kulevya, akaingia katika huduma za matibabu, akatibiwa, akapona, afu akarejea tena katika matumizi. Tunaita kurelapse. Sasa katika matibabu, uraibu tunasema ni ugonjwa sugu wenye tabia ya kujirudia, kwa sababu relapsing ni sehemu ya matibabu. Yaani mtu anaweza akaingia akapata matibabu lakini akarejea tena katika uraibu. Kwa nini? Kwa sababu uraibu ni ugonjwa sugu, na sifa ya magonjwa sugu, usipofuata maelekezo ya daktari na wataalamu wa afya unakurudia. Mfano wa magonjwa sugu ni kisukari au labda pressure, naambiwa na vyakula fulani usile, vitu fulani usifanye. Sasa mtu akiingia katika matibabu, sio garantii kwamba akirudi mtaani asipofuata maelekezo kwamba hatarudi tena. Ukienda mtaani ukaambiwa usikae katika vijiwe vile vile, usikae katika mazingira yale yale, wewe ukakaa ukaenda marafiki wale wale, mwisho wa siku anakuingiza au anaweza hata kukuchanganyia bila kujua, ukaingia katika uraibu wa dawa za kulevya. Sasa tiba ambayo tunapata kutokana na tafiti inaonyesha watu wengi miongoni mwa sababu ni kukaa idle. Ametoka katika matibabu ipo idle, hana kazi za kufanya, ndio anaamua kurudi katika vijiwe, katika maskani kwa marafiki wale wale, wanamuingiza tena katika dawa za kulevya.
Sasa tiba kazi ambayo tunafanya kwenye kuwasaidia wakiwa katika sober house au katika rehabilitation center, nyumba za upataji nafuu, tunawafundisha stadi za maisha za kufanya kazi za mikono yao. Tunawafundisha kulima, kufatua matofali, kufanya ile grili ile ya umeme au ufundi mdogo mdogo, ili akitoka sasa aweze kufanya kazi. Na sasa hivi tuna rob katika ile 10% ya mikopo, 4 kwa vijana, 4 kwa wanawake na 2 kwa watu wenye mahitaji maalum ambao ni walemavu. Tuna rob sasa pale ili waraibu waingie nao waweze kuwezeshwa wapate mikopo. Lakini tuna project katika hizi asasi, kuna mashamba ambao waraibu wanaenda wanalima mahindi, wanalima karoti, maharage. Kwa hiyo tunajaribu ili watu wasi default, wasi relapse tu, wakitoka katika matibabu wapate vitu vya kufanya. Sasa hivi tuna program za kufundisha tiba kazi. Sasa nije katika swali la uhusiano uliokuwepo. Uhusiano uliokuwepo ni mkubwa sana. Matumizi ya dawa za kulevya yanasababisha mtu kupata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu kutumia dawa za kulevya zinaenda katika mwili wako, katika damu, baadaye zinaenda katika ubongo. Zikifika katika ubongo, hususan katika ubongo wa mbele, kuna sehemu inaitwa frontal lobe, eneo la mbele ambalo kwamba linahusiana na thinking, inahusiana na mtu kufikiria, reason, kufanya maamuzi, decision making. Sasa ukienda pale unaathiri kwa mtu uwezo wake kufanya maamuzi unaathirika, yani cognitive process zote zinaathirika kwa mtu jinsi anavyoona, lakini hata eneo lake la hisia linaenda linaathirika. Kwa hiyo inasababisha mtu aanze kufikiria hisia kwamba yeye hana maana tena, watu wanamtenga, watu wanamnyanyasa, kwa kama bibi bora ajiue, anaanza kupata huzuni iliyopitiliza. Kwa hiyo anaweza akapata msongo wa mawazo ambao ni stress, ambao ni katika magonjwa ya akili, lakini vile vile anaweza kupata sonona ambao ni depression, mtu ku lose. Lakini vile mtu anaweza akacommit hata suicide, akataka kujiua, na hivi karibuni tulikuwa tunaadhimisha siku ya kujiua duniani. Kwa hiyo sasa matumizi ya dawa za kulevya kwa sababu yanaenda katika ubongo moja kwa moja, yanaathiri akili ya mtu, yanaathiri mtu afya nzima ya akili yake. Kwa hiyo inasababisha sasa mtu kupata zile changamoto za magonjwa ya akili. Mtu anaweza akaona vitu ambavyo havionekani. Mtu anaweza akapata kile kinaitwa schizophrenia, akahisi hallucination nini au nini, zile delusion, yani vitu ambavyo havipo, au akajiona na nguvu tofauti na kawaida, kwa hususan wanaotumia dawa ya kulevya aina ya bangi, kwa sababu bangi inachangia sana kuamsha magonjwa yake. Tupo Namanga tunatoa elimu. Ustazi mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, aliletewa kijana apate kumsomea kisomo ili anapiga kelele sana, wamemfunga kamba kwao wamuelewi, kumbe bwana alikuwa anatumia dawa ya kulevya aina ya bangi. Baadaye tukamchukua tukampeleka Mount Meru akapona. Lakini ni vice versa yake vile vile, mtu ambaye ana afya, changamoto za afya ya akili anaweza kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya. Mwanzo tumeona dawa za kulevya zinapelekea afya ya akili, lakini sasa hivi tunaona mtu mwenye changamoto ya afya ya akili sasa anaweza akaamua kutumia dawa za kulevya. Mfano, mtu ambaye ana msongo wa mawazo, adaiwa kodi ya nyumba au kaachwa na mpenzi wake au kapata changamoto mbalimbali za kimaisha. Hawa watu ambao wanatumia escaping technique, mbinu toroshi, kwa sababu ajui namna gani ya kujinasua kwa changamoto yake, anaamua kutumia pombe, anaamua kutumia dawa za kulevya, bangi, ili asahau. Sasa tunasema mbinu toroshi, unasahau tu kwa muda mchache, lakini pombe zikuondoka au dawa za kulevya zikuondoka au bangi au skanga ikuondoka au shisha ikuondoka, kodi kama ulikuwa unadaiwa imebaki pale pale. Kama ulikuwa umefeli, kama ulikuwa umeachwa ndio umeachwa. Kwa hiyo kutumia dawa za kulevya haitatui changamoto za afya ya akili, isipokuwa inaongeza.
Nimejaribu kufikiri hapo kwenye hiyo mikopo ya halmashauri ambayo imekuwa ikitolewa sehemu mbalimbali, kama mtahitaji kuwasaidia hawa vijana na wenyewe waingie huko, ile hali ya kuaminika, watu kuwaamini kwamba hivi tunaweza tukawekeza hapa kwa hawa watu, kwa sababu mwanzoni walivunja huo uaminifu, hiyo nayo ni shida kidogo.
Hiyo ni shida, ndio issue kubwa ipo katika dhana ya unyanyapaa. Kwa hiyo tunaendelea kuwafahamisha kwamba hao wamepona na tunawaenda tunawapeleka katika zile sober house, wanaona program wanazofanya za ujasiriamali, program za tiba kazi kama hizo kufatua matofali. Tunaonyesha proposal kwamba hao tukiwapa mkopo, wanataka mkopo kwenye makundi ya watu 10 10, kwamba katika makundi ya watu 10 wana shamba lao, wanalima. Kwa hiyo tukionyesha ile physical visibility ya project tunataka kuifanya, kwa hiyo nahisi wanashawishika. Kwa hiyo kikubwa wanataka kwa vitendo. Lakini vile vile kuna kuwa na supervisor ambaye ni mtu ambaye yupo safi kabisa, ambaye ana control, lakini wanataka sometime hiyo chini ya asasi. Kwa hiyo tunajaribu kufuata zile protocol zote ili waone kwamba inawezekana. Na hisi wakiruhusu kutupa mara moja mara mbili tukuonyesha kwa vitendo, kwa sababu hata hao wanaosema wapo timamu mbona wanawakimbia? Wanawakimbia, mtu anapokaa haonekani. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba wao waje na mechanism nzuri ya namna gani ya kuattract.
Okay.
Nimejaribu kufikiri wakati tunazungumza haya, kuna mzazi yuko mahali fulani, kijana wake amejiingiza kwenye utumiaji wa madawa ya kulevya, yuko mtaani, wakati mwingine ametoroka kabisa mazingira ya nyumbani, hajui hata anampatia wapi. Anaisikia hii elimu lakini hajui namna gani anaweza kwenda kumchukua yule kijana na kumfikisha mpaka labda vituo vya afya hospitalini, ama vituo vya ushauri nasaha kama kwenu, ama kumfikisha kwenye hizi sober houses. Hajui kwamba atatumia njia gani ama mbinu gani kwenda kumchukua mpaka waelewane, kwa sababu pale tayari hawatakuwa katika maelewano ya kawaida. Ile lugha rafiki ya kumchukua mpaka kumfikisha pale, anatakiwa afanye nini? Kwa sababu wazazi wengi wamepoteza watoto wao ama vijana wao kwa mazingira kama hayo. Lakini ukimwambia anakuambia kweli najua naweza kumpeleka, lakini namchukuaje kule mtaani? Ni mbinu gani zinatumika kwako daktari?
Kwa mbinu ambazo zinatumika, kwanza kwa mtu kwa mfano ambao anatumia bangi, ukimfuata kwa hasira, kwa ukali, ni hata react hivyo hivyo, ni hata kujibu kwa hasira na kwa ukali. Ila ukimfuata ukajibu kumuongelesha vizuri taratibu, ukajibu kumpa elimu labda kwa kiwango fulani, labda muona kwamba una changamoto fulani, sababu kwa asilimia kubwa pia ukiambiwa kwamba una tatizo wanaweza wakakasirika zaidi, sababu wao wanavyojiona wao wanajiona wapo sawa na kwa asilimia anajiona yupo sawa wala hana tatizo yoyote.
Anajiona yuko sawa, hana mapungufu.
Yeye anajiona akiwa katika hali yake ya ulevi au ya uvutaji bangi sana, yeye anajiona ndo hali yake ya kawaida.
Yuko sahihi.
Kwa hiyo ukimfuata ukamwambia una tatizo tunataka tukusaidie, wao watajiona kama umewakosea sana kuita kwamba ana tatizo. Kwa wakati mwingine unaweza kumwambia tu tunataka twende sehemu ukaongea na mtu kwa ajili ya lengo la kukusaidia.
Okay.
Kama mtu bado hajaathirika kwa kiwango kikubwa, anaweza akakupa nafasi kwamba sawa, twende tukaongee naye. Labda anaweza akakupa muda fulani tukaongee naye. Ila kwa watu wengine ambao labda amefikia hatua ya kwamba hata ukimuongelesha hawezi kukuelewa. Sababu kuna watu wengine kama kaka Shabani alivyosema hapo kwamba wametumia hivi vitu mpaka amekuwa na changamoto za afya ya akili. Mpaka mtu amekuwa na ugonjwa wa kuchanganyikiwa unaitwa schizophrenia. Kwamba unaweza kumwambia kitu hiki yeye akakujibu kingine cha tofauti kabisa. Kwa unakuta hata kwenye maongezi kulikuwa kuna changamoto. Umeona? Kuna watu wengine unaweza kuongea naye sasa hivi baada ya dakika 5 amesahau kilichomwambia. Kwa watu kama hao inabidi ni mtu kumchukua na kumpeleka aidha kwenye nyumba upataji nafuu, au kama amekuwa na changamoto ya afya ya akili kwenda kumuona mtaalamu wa afya ya akili kuweza kumpatia msaada ili aweze kukaa vizuri. Ndio.
Kuna mbinu moja mimi nilipenda, mzazi mmoja alitumia. Aliangalia mtoto wake alikuwa anapenda vitu gani kabla hajaanza kuathirika na madawa. Akaona kijana wake alikuwa anapenda sana magari. Kwa hiyo akamwambia kuna zawadi umeletewa, anko wako yuko Dar es Salaam, kuna zawadi akakuletea ya gari, twende tukalione. Akamdanganyia mpaka akajikuta ameingia mwenyewe sober house moja kwa moja. Kwa hiyo pale pale akawa yuko chini ya nani ya uangalizi pale. Ile ilinifurahisha zaidi. Kwa hiyo mwingine anaweza akaapply kingine na kingine kwa kuangalia nini kijana wake anachokipenda. Bwana Shabani, una chochote cha kujazia katika hilo?
Kikubwa kila mtu ana mahitaji yake na changamoto zilizosababisha aingie katika matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hakunaga mbinu specific kwamba hii ndo mbinu ambayo inaweki kwa waraibu wote. Kwa kikubwa ni kuangalia nature ya mraibu na kuangalia namna gani sasa unaweza kudeal naye, kwa sababu kikubwa tunachohamasisha katika matibabu mtu hataki kupelekwa kulazimishwa. Inabidi mtu voluntarily afahamu kwamba yeye yuko katika madhara makubwa kwa afya yake, akili yake, hata dini yake. Mwenyezi Mungu hapendi, sababu vitabu vyote vinakataza matumizi ya dawa za kulevya. Aone umuhimu wa ile tiba. Mtu akienda voluntary ni rahisi hata kupona, tofauti na akienda mtu kwa kulazimishwa. Kwa mara nyingi tunajaribu kutumia, sio lazima tuende leo leo tukampeleka, unaweza tukaenda leo, tukaenda na kesho na kesho kutwa, tukaendelea kumhamasisha ili afahamu ule umuhimu. Tafiti zinaonyesha wengi wanaopelekwa kulazimishwa, anatoroka, anakimbia, au hata akitoka ndani ya muda mchache ana relapse. Na ukitaka kuthibitisha hilo ni wale ambao wanafungwa jela. Mtu ni mraibu amekamatwa na makosa mengine ya uhalifu, sababu uraibu haukuhalalishi wewe ufanye makosa ya uhalifu. Anafungwa miaka 5, atumie dawa yote ya kulevya. Siku ile akitoka tu geti, kwanza yuko kule, kabla ya kutoka anasema mimi nikitoka tu leo nitaenda kupiga pombe, nitavuta unga, nitafanya hiki na hiki. Kwa anarudi anavuta unga, anatumia dawa za kulevya nyinginezo. Kwa sababu gani? Huku kule hajaenda kama kwa ajili ya matibabu, huku ameenda tu kwa sababu amekamatwa katika matukio ya uhalifu. Kwa kikubwa tunahamasisha ile voluntary, mtu aende. Mara chache sana tunapeleka watu kwa kuwalazimisha, endapo kwamba Kukaa kwake mtaani kuna madhara kwa watu wengine. Labda mtu akinywa mapombe anatukana watu, anarusha chupa nini. Kwa hiyo kwa sababu anaweza kuharm other people, anaweza, lakini kama akitumia azuru mwingine yuko kwa ni is better tumfanyie mechanism za kumshawishi kuliko kumlazimisha.
Na wanapokuja kwenye vituo vya afya kuna gharama za kupata hizo dawa za kuwasaidia?
Kwa upande wa methadone clinic ni bure kabisa kwa sababu ni za serikali. Lakini kwa upande wa nyumba za upataji nafuu, so far hatuna nyumba ya upataji nafuu ya serikali. Serikali inatarajia kutengeneza nyumba yake Dodoma, rehabilitation center, lakini kwa sasa zinamilikiwa na asasi za kiraia, kwa ni nyumba binafsi. Kwa kuna gharama za kuchangia za kuendesha ile huduma, kwa sababu nyumba unakuta wamekodi almost kuna za 250,000, 300,000, lakini kuzungumza nao za kupunguzia hata 150,000, ziko za wanawake, ziko za wanaume. Na vile vile vitengo vya afya ya akili inategemea. Kwa mfano za serikali kuna baadhi ya program ni bure, lakini kuna baadhi ya program ni za hela kama kununua dawa zile labda antidepressant na nyinginezo. Lakini kwa sasa kiraia, kwa sababu zinajiendesha private, ili mtu amfanyie counseling kuna cost, kwa sababu unakuta amelipia jengo na nini. Lakini sasa hivi serikali inajaribu kufanya intervention tupate rehab ya serikali ambayo itakuwa ni typical bure. Lakini changamoto mtu akae kwenye matibabu, kwa sababu inabidi akae pale, kutakuwa na gharama za kuendesha zinazosababisha watu wawachaji watu, kwa sababu kuna umeme, kuna maji, chakula pale inabidi wale mara tatu, sabuni, kuna watumishi wale walioajiriwa pale, social worker, counselor, manager. Kwa hiyo kuna umuhimu watu inabidi wachangie. Ndio maana tunatoa elimu hii kwa sababu mtu afahamu mwanao au kijana wao akiingia katika matumizi utatumia gharama nyingi sana kwenye kumtibu. Inabidi uchangie sober house, na asipofuata masharti anaweza akarelapse. Ndio maana watu wengi wanakata tamaa kwenye kumtibu mtu wake, sababu anapeleka aona mtu asikii. Kwanza umemlazimisha kumpeleka kule, anaenda miezi mitatu amelipa ada, amerudi ametumia tena, wamemchoka, wanamfukuza katika huko. Kumbe hawajawafahamu zile protocol procedure za kufuata. Mtu msimlazimishe, mumshawishi afahamu ili aende voluntary, awe amechoka, akirudi aweze kufuata maelekezo na apone. Kuna faida gani leo ukawa uko busy na kazi ukamwachia majukumu ya malezi mtoto ambaye ni naye mwenyewe ni mfanyakazi wa nyumbani ndo akusaidie malezi, afu hela zako zote ulizopata kwenye faida ya biashara zako na mzunguko wako ukatumia kwenye kumtibu mwanao? Kwa hiyo ni hasara kiwango gani? Kwa hiyo badala ya kusubiria mtu aingie, tutumie nguvu kubwa wa wazazi, natoa wito kwenye malezi, ili mradi kila mtu apewe jukumu lake vizuri, tufuatilie mienendo ya watoto wetu mapema, vijana wetu mapema, ili tuweze kubaini. Wazazi wengi wanabaini too late, kwa hiyo anajikuta amechelewa sana, kijana wake amekuwa. Lakini tukibaini mapema, nahisi sana kuwasaidia hawa vijana ambao ndio kundi kubwa kuanzia miaka 13 mpaka miaka 25 wanaathirika zaidi. Lakini general 13 hadi 35 vijana ndio wanaongoza kwa kuathirika na matumizi ya dawa za kulevya. Hata afya ya akili hivyo hivyo, vijana ndio rate kubwa sana.
Wimbi kubwa sana. Tunaelekea katika kuhitimisha kipindi, lakini nirudi kwako mtaalamu wa afya ya akili Bwana Maliki. Ni kwa namna gani sasa mtu anaweza kutoka kwenye changamoto ya afya ya akili, mtu ambaye tayari ameshakuwa mraibu anawezaje kutoka sasa?
Okay. So kwa mtu ambaye amekuwa ni mraibu, inategemeana na changamoto yake ya afya ya akili imefikia kwa kiwango gani. Kuna mtu ambaye kama ameweza kuugua sana na kwa muda bila kupata matibabu, huwa inafikia hatua kwamba huyu mtu inabidi atumie dawa ili aweze kukaa vizuri. Kwa mfano, kwa mtu ambaye amepata changamoto ya schizophrenia huku akiendelea kutumia madawa ya kulevya, huyu mgonjwa inabidi atumie kwanza dawa za tiba ya afya ya akili. Baada ya hapo sasa ndio anaweza akapewa ushauri wa kisaikolojia. Lakini kwa wale ambao labda changamoto yao haijawa kubwa kwa kiasi hicho, huyu mraibu anaweza akapewa ushauri wa kisaikolojia pamoja na masomo mengine yale anapokea kwa pale Sober House. Baada ya kupokea ushauri wa saikolojia ambao kwa sana sana kama nilivyosema kabla, tutakuwa tuna focus kugundua kiini cha tatizo nini, sababu ilimpelekea huyu mtu kuingia kwenye uraibu ilikuwa ni nini. Tutajibu kumsaidia kwenye hilo na kujibu aidha kutatua tatizo au kama sio tatizo la kutatulika basi kutafuta njia mbadala ambayo anaweza akaitumia kukabiliana na hiyo changamoto. Ndio.
Okay. Bwana Miraji, una la kujazia maana tunahitimisha
Sasa unatoa wito au nijazie kwenye mada yake?
Kwenye mada yake.
Tena swali lako.
Niliuliza kwamba ni namna gani mtu anaweza kutoka sasa kwenye changamoto ya afya ya akili.
Ni kama alivyosema dokta, ujue inategemea mtu yuko stage gani. Kuna stage kama tatu. Stage ya kwanza ni ile mild stage, yani ndo mtu mwanzo, yani anapata changamoto za mwanzo. Alafu kuna intermediate stage, alafu kuna ile severe au profound stage, yani mtu amefika critical stage kabisa. Ndio maana tunatoa awareness ili mtu akianza kuonyesha viashiria vya mwanzo, mild stage ni rahisi kutibika, kwa sababu sisi kwenye counseling mara nyingi hatutoi dawa. Kwenye counseling ni talking therapy, tunazungumza sasa mtu anapona kutokana na ile tiba ya maneno. Kuna mtu leo unaweza ukamchukua ukampeleka hospitali, pima pima pima, anakuambia anasikia maumivu, moyo unamuuma, kichwa kinamgonga, lakini hana malaria, hana homa, yani ana vipimo vyote, kwa hamna dawa yoyote unaweza ukampatia akapona. Mtu ameachwa na mpenzi wake hapa, anasikia kifua kinamuuma, anakohoa, si ukimpima vipimo vyote ameta kipimo kimoja, huyu anahitaji talking therapy, uzungumze nayo. Na hii tiba watu kidogo hawana ufahamu nao. Zamani mtu akipata changamoto hizi wanampeleka kwa mganga wa kienyeji, wanapeleka kwa wazee wale wanaitwa wazee wa busara, lakini siku hizi ni professional, watu wamesomea vyuoni huku kuhusiana na mambo ya mental health. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hamna dawa utakayempa atakaa sawa. Kwa hiyo stage ya kwanza ni kuzungumza naye kwa kumfanyia counseling. Lakini sasa mtu akishafika kwenye severe stage, kuna baadhi ya magonjwa ya afya ya akili anahitaji kwanza apate dawa, sababu mtu anapiga makelele, anakimbia huko, hata mkimfunga kamba anawasumbua. Kwa hiyo unabidi mumpige zile dawa za kumtuliza. Kuna baadhi ya mwingine alijigonga. Kwa hiyo kuna dawa ambazo zinaambatana, lakini sehemu kubwa ni kuzungumza. Ndio maana tunashawishi watu mapema watakapoona dalili, mtu anakosa usingizi, halali, kichwa kinamuuma, mtu azungumzi na watu, anajitenga, anafanya zile antisocial behaviors. Kwa hiyo ni mapema turipoti katika vitengo husika. Na la mwisho kabisa, hii siku ya afya ya akili hii ina kauli mbiu yake.
Yes.
Na kauli mbiu yake kwa mwaka huu 2024 inasema kwamba it is time to prioritize mental health in workplace. Ni muda sasa wa kuweka kipaumbele kuhusiana na afya ya akili katika maeneo ya kazini, ambao kitaifa wanaadhimisha Dodoma pale katika hospitali ya Mirembe. Kwa hiyo makazini mara nyingi watu mbalimbali katika kazini kuna stress nyingi, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mtu akipata changamoto, boss kamfokea, changamoto, kazi kubwa, burnout, anaamua kutumia pombe au dawa za kulevya kwa ajili ya kurecover, kuwa normal au aweze kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo na kazini mara nyingi walikuwa na nadharia kwamba changamoto za afya ya akili mtu apambane nazo mwenyewe. Lakini katika modern perspective, changamoto za afya ya akili sio za mtumishi kupambana nazo mwenyewe. Taasisi inabidi ziwe na mechanism za kuwasaidia. Mtu alikuwa ana perform vizuri, ghafla tu namuona anachelewa kuja kazini, performance yake inakuwa ndogo. Kwa hiyo solution sio kumfukuza kazi kwa ajili mwingine, solution ni kujua what is the reason behind. Kwa hiyo taasisi zote zinashauriwa ziwe na program za kudili na afya ya akili ya watu wao, ili mradi watu waweze kuincrease productivity, matokeo katika kazi zao.
Yes.
Inabidi tuangalie namna gani tunaweza kuwasaidia. Kwa mara moja moja tunaleta makansela wazungumzie program mbalimbali za afya ya akili. Ndio maana tumeamua kuweka kipaumbele katika eneo la workplace na mental health.
Umezungumza kwa uzuri kabisa na sasa tunahitimisha. Ni wito gani mnatamani kuutoa katika jamii kwa yule ambaye anatuangalia kwa sasa, aweze kubadilika, aweze kumsaidia ndugu jamaa na rafiki yake ambaye amepita kwenye changamoto kama hiyo? Narudi kwako Bwana Maliki.
Kwa wito nataka kutoa kwa jamii, jambo la kwanza la kujua, hakuna afya bila afya ya akili. Pale mtu anapokuwa na changamoto ya afya ya akili, aende akapate msaada. Siku hizi kama ilivyosema kabla, kumekuwa kuna dhana kubwa kwamba mtu amekuwa na mabadiliko fulani, mtu amekuwa na hali fulani ya kuchanganyikiwa, mtu anaongea vitu ambavyo havipo, mtu anaona vitu ambavyo havipo, watu wanafikiria labda ni mapepo au nini, ila kwa asilimia kubwa inakuwa ni changamoto ya afya ya akili. So kwa sasa hivi kwa jamii ingependa kuasa kwamba kama mkimwona mtu amekuwa na mabadiliko fulani au mtu ameanza kuwa na changamoto ya afya ya akili, ni muhimu sana mkienda kumuona mtaalam mkapata tiba mapema. Sababu kama ilivyosema kabla, tiba mapema ni tiba tu ya maongezi ambayo ni kitu cha muhimu sana. Sababu kwa tiba ya maongezi inaweza kumsaidia mtu kurudia hali yake kawaida. Ila pale mtu anapochelewa matibabu na anapokuwa kwenye severe stage au tatizo limekuwa kubwa, basi ni muhimu sana aje kupata tiba ya kisaikolojia, kumuona daktari wa afya ya akili aweze kupatiwa dawa Na baada ya hapo ataendelea na tiba maongezi ambayo itamsaidia kukaa vizuri. Kwa ni muhimu sana mtu akiwa na hizi changamoto za afya ya akili aende kwa wataalamu, akaone wataalamu na wataalamu wataweza kumsaidia.
Okay. Kwako Bwana Miraji, wito wako katika siku hii ambayo tunaadhimisha kimataifa siku ya afya ya akili duniani.
Mimi wito wangu kwa zile taasisi zitilie umuhimu swala la afya ya akili kwa watumishi wao, kama kauli mbiu mwaka huu inavyosema, wasio ni jukumu la mtumishi kupambana mwenyewe na changamoto zake. Huo ni jukumu lao wao kama waajiri katika kutatua changamoto za watu wao ili performance iwe nzuri kazini. Lakini vile kwa wananchi, ningependa kutia wito sana katika swala la malezi. Malezi duni yanasababisha vijana waingie katika matumizi ya dawa za kulevya, wapate changamoto za afya ya akili. Kwa wazazi tuchukue jukumu letu la kuwalea watoto na vijana kikamilifu, ili mradi sasa wajue namna gani ya kujiepusha na viashiria, namna gani ya kujiepusha na vishawishi, ili wasiingie katika changamoto hizi. Asanteni sana.
Okay, ninawashukuru sana kwa kufika kwenu leo kwa sababu elimu nafikiri itakuwa imewafikia jamii kwa ujumla moja kwa moja. Na ninawakaribisha tena wakati mwingine. Mimi sina la ziada, ninakushukuru sana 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 mtazamaji ambao umekuwa nasi bega kwa bega. Leo tulikuwa tunaangalia uhusiano wa dawa za kulevya na afya ya akili, na nilikuwa na wataalamu hawa, nilikuwa na Bwana Shaban Miraji kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya DCA kanda ya Kaskazini. Huyu ni afisa elimu kama cheo kwenye nafasi yake, lakini pia alikuwa ameambatana na mtaalamu wa afya ya akili, huyu anaitwa Maliki Shekimweri. Najua umeelimika vya kutosha. Mimi ni Beatrice Chalange, hadi wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.